Taarifa kubwa ambayo imegonga vichwa vya habari duniani nzima baada ya kuuliwa kwa kiongozi wa kundi la Hamas Ismaili. Sasa washirika wa Hamas wamelaani mauaji ya kiongozi huyo. Washirika wa Hamas pamoja na mataifa kadhaa ulimwenguni yamelaani kifo cha kiongozi wa kundi hilo Ismaili, huku Israeli ikiwa bado haijatoa tamko lolote kuhusu kuuawa kwa Ismaili katika shambulio kwenye makazi yake huko mjini Tehran. Nchi kadhaa ulimwenguni pamoja na washirika wa Palestina wamelaani mauaji ya kiongozi huyo Ismaili na kuonya kwamba kifo chake huenda kikatibua juhudi za kutafuta usitishaji wa mapigano katika vita vya Gaza. Rais wa mamlaka ya Palestina Mohamed Abbas, licha ya kuwa hasimu wa Ismaili, lakini amelaani mauaji hayo aliyoyataja kuwa ni kitendo cha woga na ambacho kinaweza kuzidisha mvutano. Amewarai wa Palestina pamoja na vikosi vyake kuungana, kuwa watulivu na kusimama kidete dhidi ya uvamizi wa Israeli. Salamu nyingine za pole zimetoka kwa kiongozi wa juu wa Irani Khamenei, ambaye ameapa adhabu kali kufuatia mauaji hayo. Katika taarifa yake, kiongozi huyo amesema kuwa utawala wa Kizayuni wa kijinai na kigaidi umejitengenezea mazingira ya adhabu kali na tunazingatia kuwa ni wajibu wetu kulipiza kisasi cha damu yake, kwani ameuawa kama shahidi katika ardhi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Pia Rais wa Uturuki Erdogan amelaani mauaji ya mtu aliyemtaja kuwa ni mshirika wake wa karibu na ndugu. Awali Wizara ya Mambo ya Nje ya Uturuki ilieleza masikitiko kuhusu mauaji hayo na kusema kwa mara nyingine serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imeonyesha kwamba haina dhamira ya dhati ya upatikanaji wa amani. Imeongeza kuwa kama jumuiya ya kimataifa haitochukua hatua za kuzuia Israeli, kanda zima ya Mashariki ya Kati itabakiwa na mzozo mkubwa. Urusi, China pamoja na Syria nazo pia zimetoa kauli za kulaani mauaji hayo, zikionya kwamba yanaweza kuzidisha mzozo. Andrei Anastasiy ni msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi. Amesema kwamba hapana shaka kwamba mauaji ya Ismaili yatakuwa na athari kubwa katika mwenendo wa mawasiliano yasiyo ya pamoja kwa moja kwa moja kati ya Hamas pamoja na Israeli ndani ya mfumo ambao masharti ya usitishwaji wa vita katika ukanda wa Gaza yalikuwa yakikabiliwa. Tunatoa wito kwa upande wote kujizuia na kujiepusha na hatua zinazoweza kusababisha kuvurugwa kwa hali ya usalama katika eneo hilo na kuzuia makabiliano makubwa ya silaha. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya China ameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu tukio hilo na kwamba wanapinga vikali na kulaani mauaji hayo. Kwa upande wake, serikali ya Syria kupitia Wizara ya Mambo ya Kigeni imetupia lawama Israeli na kuonya kwamba tukio hilo linaweza kuangamiza ukanda mzima. Kundi la wanamgambo kutoka Lebanoni la Hezbollah limetuma salamu za pole na kuombeleza kifo cha Ismaili likisema kuuawa kwake kutaongeza azma ya ukaidi wa wapiganaji na muhaidina dhidi ya Israeli. Kundi jingine la waasi la Kiruthi la Yemen pia limeyataja mauaji hayo kuwa ni uhalifu wa kigaidi. Hadi kufikia sasa hakuna kauli yoyote iliyotolewa na serikali ya Israeli ama jeshi la nchi hiyo kuhusiana na mauaji ya Ismaili, lakini mawaziri wawili wa mlengo wa kulia wa Israeli wameelezea kuridhishwa na kifo cha kiongozi huyo wa Hamasi. Na katika taarifa nyingine pale nchini Israeli tunaambiwa kwamba Israeli inawatesa wafungwa wa Kipalestina. Ofisi ya Haki za Kibinadamu ya Umoja wa Mataifa imetoa ripoti inayosema kwamba wafungwa wa Kipalestina wanaozuiliwa na mamlaka ya Israeli tangu mashambulizi ya Oktoba 7 wanakabiliwa na mateso makubwa. Mateso hayo yanajumuisha kumwagiwa maji wakiwa wamefungwa kitambaa kilichoziba uso na pua, kunyimwa nafasi ya kulala vya kutosha, kuchomwa kwa umeme pamoja na unyanyasaji wa aina nyingine. Ripoti hiyo inasema kwamba huduma za magereza ya Israeli ilikuwa imewashikilia zaidi ya wafungwa hao 9400 kufikia mwishoni mwa Juni na kwamba wengine wameshikiliwa kusini na kunyimwa huduma za mawakili ama heshima kwa haki zao za kisheria. Mustasari wa ripoti hiyo Kulingana na mahojiano na wafungwa wa zamani na vyanzo vingine, imeshutumu idadi kubwa ya wafungwa wakiwemo wanaume, wanawake, watoto, waandishi wa habari pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu, na kusema vitendo kama hivyo vinaleta wasiwasi kuhusu hali ya kuzuiwa kwa watu kiholela. Katika taarifa, mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema kwamba ushahidi huo uliokusanywa na ofisi yake pamoja na mashirika mengine unaashiria vitendo vingi vya kutisha vinavyokiuka wazi sheria ya kimataifa pamoja na haki za kibinadamu. Tukiwa hapo hapo katika maeneo ya Palestina pamoja na Israeli, sasa twende maeneo ya Palestina pale ambapo tunaambiwa kwamba nyimbo za hasira huku Wapalestina wakiandamana baada ya kifo cha Ismaili. Wanasema huku maduka yakiwa yamefungwa na jua la udhuhuri likiwaka, Wapalestina wameingia barabarani katika katikati mwa Ramadhani ili kuonyesha hasira zao. Ramallah ambao ni makao ya mamlaka ya Palestina inayotawaliwa na Fatah, sio ngome hasa ya Hamasi. Maandamano hayakuwa makubwa ya mamia ya watu, lakini hakuna mtu anayeweza kuwa na shaka hisia za hasira. Anakuambia hisia ya mshtuko pamoja na hasira iliyotokana na mauaji ya Ismaili. Mabango ya kijani ya Hamasi yalipandishwa juu, lakini kwa idadi kubwa zimeonyesha rangi nyeusi, nyeupe, kijani na nyekundu, bendera za Palestina. Watoto walipanda mabegani mwa baba zao wakiwa wamebeba bunduki za mashine za kuchezea. Nyimbo za ukaidi zilisikika mtaani, lakini kuna wasiwasi wa kweli hapa pia. Wapalestina wanahisi kwamba mzozo mpana zaidi unaweza kuzuka ambao unaweza kuukumba Ukingo wa Magharibi. Wanahisi kwamba hivi ndivyo serikali ya mlengo wa kulia ya Benjamin Netanyahu inataka. Nadhani serikali ya Israeli ndiyo kwanza imefanya kosa moja kubwa katika maisha yake. Mwanasiasa wa Palestina mwenye msimamo wa wastani na mgombea wa urais wa zamani Mustafa aliambia hapo awali alipokuwa akijiandaa kujiunga na waandamanaji. Hiki anasema kilikuwa ni kitendo cha kisiasa na cha jinai, na kama wanafikiri kwamba kitendo hichi cha mauaji kitavunja upinzani wa Wapalestina, wamekosea kabisa. Mpenzi mtazamaji, tutoke katika taarifa hiyo turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende mpaka nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba ngedere pamoja na bundi ndo waliovuruga usafiri wa treni wa SGR. Bundi pamoja na ngedere wametajwa kuwa ni chanzo cha kukwamisha usafiri wa treni baada ya kutokea kwa hitilafu ya umeme kati ya stesheni ya Kilosa na Kidete katika mkoa wa Morogoro. Siku ya jana Julai 30, 2024, treni ya reli ya kiwango cha kimataifa ya SGR iliyokuwa ikitokea jiji Dar es Salaam kuelekea Dodoma ililazimika kusimama njiani kwa takribani saa 2 kutokana na hitilafu hiyo ya umeme ambayo iliathiri kituo cha kupozea umeme namba 7 cha Godele katika majira ya usiku. Taarifa za awali zimeonyesha kuwa hitilafu za umeme ndio ambazo zimesababisha na mnyama ngedere au ndege bundi wanaogusa nyaya za umeme zinazotandazwa juu ya reli. Wanasema kwamba system imesema taarifa ya shirika la reli Tanzania imeomba radhi wasafiri kwa usumbufu. TRC imesema kwamba hitilafu hiyo ilitatuliwa majira saa 6 usiku na kuwezesha treni kuendelea na safari ambapo iliwasili Dodoma dakika chache tu kabla ya saa 4 usiku. Taarifa hii imeibua maoni mbalimbali mitandaoni, wengi wakionyesha kustajabishwa na sababu za kihitilafu zilizotokewa. Wanasema da, huu ni mradi nina wasiwasi nao sana. Yakija kutokea ya mabasi ya mwendokasi nitaamini kweli shida tulionayo kama taifa itachukua miaka 100 kuwa serious na mambo ya msingi, aliandika Joli Ntile, mtumiaji wa Twitter. Mlisema treni ina uwezo kuhifadhi umeme wa kutosha kutumia masaa kadhaa, alihoji. Safari za treni kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma ilianza rasmi tarehe 25 Julai 2024 baada ya kutanguliwa na ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro iliyoanza 14 Juni. Mwanzoni mwa mwezi Julai, shirika la reli Tanzania TRC lilisema zaidi ya watu 4,000 wanatumia treni hiyo kila siku kwa safari kati ya Dar es Salaam pamoja na Morogoro, idadi iliyotajwa kuongezeka baada ya safari za kati ya Dar es Salaam pamoja na Dodoma kuanza. Kesho tarehe 1, Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua rasmi safari hizo za treni na kusafiri kwa treni hiyo ya reli ya kisasa ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.